Aaron Barasa maarufu kama Papa Leo hii ameibuka mshindi wa kiti cha uwenyekiti wa wanabodaboda katika kaunti ya Bungoma baada ya kupigiwa kura na wanachama wa bodaboda. Barasa amechukua nafasi ya aliyekuwa mwenyekiti wa kiti hicho Alex Kisuya ambaye alisusia kushiriki katika uchaguzi huo. Mwanahabari wetu Alex Wekesa anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Kwa muda mrefu kumekuwepo na mgogoro katika uongozi wa wahudumu wa bodaboda kwenye kaunti hiyo ya Bungoma, ambapo Papa Leo na Kisuya wakivutana vikali kuhusu uongozi wa kiti cha wenyekiti wa sekta hiyo. Zoezi la kupiga kura ilifanyika katika eneo la uwanja ndege ambalo lilichukua masaa 2 pekee na kutamatika na baadaye washindi kutangazwa. Aidha, Papa Leo amechaguliwa licha ya kupinga kwa mpinzani wake Kisuya ambaye alidai kwamba uchaguzi huu ungeweza kufanyika mwaka wa 2029 badala ya tarehe ya leo. Hata hivyo, wapiga kura walidai kwamba kikatiba muda wa kuhudumu kwa Kisuya ulitamatika na waliona kuwa hafai kuendelea kushikilia ofisi hiyo. Katika hotuba yake baada ya kutangazwa mshindi, Papa Leo ameahidi kuleta mabadiliko katika sekta ya bodaboda kwenye kaunti hiyo, akisisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya wahudumu wote ili kuimarisha huduma na ustawi wa sekta hiyo. Aidha, amewataka wahudumu wa bodaboda kujitenga na migogoro ya ndani na kuangazia masuala ya maendeleo na usalama. Wakati huo huo, Papa Leo amesisitiza kwamba atafanya kazi kwa karibu na wale wote wanaohusika ili kufanikisha maendeleo endelevu katika sekta hiyo muhimu kwa uchumi wa kaunti ya Bungoma.
Boda power. Power. Ita Aaron Barasa Wanyonyi, Amanda Baba Leo. Ningependa kushukuru siku ya leo, maana nyinyi ndio kupeana kura na nyinyi ndio watuosi wangu. Si ni ukweli? Yes. Sasa siku ya leo nimefurahia sana, mmeweza kunipigia kura kuwa kama chairman ya Bungoma County. Yeah. Na nimewashukuru sana, maana kitu ya kwanza ile uongozi imekuwa hapa awali, ile ambayo imeimbichiwa hapa nyuma. Sasa wenzetu na wamekataa kukuja, sisi tumeshapiga kura, tumeshapita hiyo kura siku ya leo.
Imeisha.
Tarehe 22 uongozi imefanyika kila mahali Kenya mzima ijue Bungoma County imefanya uchaguzi.
Hao ni raia. Yes.
Na mimi niko ready kufanya na mtu yeyote kazi.
Yeah.
Akuwe kiongozi, akuwe mheshimiwa, akuwe bodaboda, akuwe nani, ikuwe mirengo tofauti yote nafanya nayo kazi.
Ndio.
Sitapakua. Na mimi vita ambayo imenipea siku ya leo, naenda kufanya nayo kazi, naenda kuiheshimu, nifanye nayo mikakati na hata kama hata zero, basi tuanze kazi yetu ya wana bodaboda.
Yes.
One, tunaenda kama wana bodaboda kwa jumla.
Yes.
Mali ya wana bodaboda mpaka irudi.
Yes.
Yes.
Mali ya wana bodaboda imenyakuliwa tangu 2014 mpaka leo. Sasa hivi hiyo mali iweze kurudi. Tunaenda one by one, hata kama ni kotini ndio mahali pale, hata kama ni kotini, waite mali ya wana bodaboda ili tuende wote pamoja.
Yes. Yes.
Bodaboda asinyanyaswe, bodaboda asiumie, bodaboda asilaumiwe mahali popote, maana uongozi iko sawa sawa na uongozi uko imara. Na sisi tutafanya nao kazi kuanzia chini mpaka juu. So naomba watu wangu wenzangu Bungoma County kwa jumla, my chairman sub county, chairman ward mpaka sasa na members wote mlio mahali hapa uwanja ndege. Nimeshukuru siku ya leo tarehe 22 uchaguzi umefanyika na tunaenda kutengeneza sheria, katiba ya bodaboda ikuwe sawa sawa, isikuwe mambo ya project hapa katikati. Kitu ya kwanza, mimi sitaingia stage ya chini kufuta kama Kisuya alikuwa anafuta.
Yes.
Sitaingia sub county nifute chairman. Chairman ako na katiba, ako na sheria zake katika sub county yake na ward na stage. Mimi nitafanya kulingana na sheria vile wenyewe mliweka hiyo katiba na nitafuata hiyo katiba yenu.
Kwa upande wake, naibu mwenyekiti mteule Nicholas Wekesa amemtaka Papa Leo kuwaunganisha wahudumu wa bodaboda wote ili kufanya kazi pamoja.
Watu wenye pengine wameona pengine watu tumefurukana. Baba Leo, mwenyekiti wangu, ninakuomba sana watu wasikuingize mambo ya fitina, pengine tuanze kugombana tena, pengine tuanze kuchukuana tukienda kwa corridor tukichukua fedha za wanachama. Leo tuko tu open, kila mmoja kitu chochote kinachopatikana kwa mwanasiasa ama kwa mwenye kiongozi yote ambaye tumeweza kupigia kura, tunaenda kwa wazi pamoja na bodaboda kwa umoja, si ni ukweli?
Silas Tenge kwa upande wake akitaka uongozi uliochaguliwa kufanya kazi kwa wazi bila kujihusisha na visa vya ufisadi.
Mimi kama mwandishi nitapigana vita dhidi ya ufisadi.
Uchaguzi huu unakuja wakati ambapo wahudumu wa bodaboda wanatarajia kuboresha shughuli zao na kujenga umoja katika kukabiliana na changamoto zinazowakabili kwa kazi zao. Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, mimi ni Alex Wekesa.